Na bila shaka mtazamaji, sasa tukitoka huko kwa Masega tuelekee hadi kaunti ya Kericho. Wanafunzi wa ECDE na darasa la kwanza katika shule ya Kapnyakitari ECDE wodi ya Soin, kaunti ndogo ya Soin Sigowet, wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kufunzwa kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Darasa lililojengwa wakati wa utawala wa aliyekuwa gavana wa Kericho Paul Chepkwony sasa linatumiwa na madarasa mawili kwa wakati mmoja. Kikundi kimoja cha wanafunzi hukaa upande mmoja huku wengine wakiwa upande wa pili na walimu wawili wakifundisha masomo tofauti. Hali hii inadhoofisha mazingira bora ya kujifunza, anavyoeleza mwanahabari wetu Winnie Chepkemoi.
Wanafunzi katika shule ya Kapnyakitari, shule iliyoko katika eneo bunge la Soin katika kaunti ya Kericho, wako na kiu ya masomo. Lakini wanafunzi hawa wako na changamoto si hapa, kwani wanafunzi wa chekechea wanasomea darasa moja na wanafunzi wa PP1 katika darasa lililojengwa zaidi ya miaka 10 iliyopita.
Hakuna madarasa ya BP1 na BP2. So tunataka tuambie kuanzia MCA, hata stima hakuna, hatuna MP na tulipiga kura.
PP1 wamegawanyiwa darasa moja na PP2, so they wanashare hiyo darasa moja. Otherwise we have grade 1, 2, 3 and 4 in their own classes. Tuko na walimu wawili wa ECD ambao wameajiriwa na county government. And in primary we have 4 TSC teachers, so we don't have a challenge there.
Watoto wako na shida mingi ya kuleta maji, wanahangaika kwa hii shule. Hata ukifika kwa toilet huku, toilets haipo, haitoshi. Kwa sababu hivi karibuni wanakuja kwa wakati wa siasa kuomba kura na kazi haiko. Tunawaomba kabisa wafanye juhudi ili tuwakumbuke wakati ikifika.
Muona watoto wengine wanafunzi wakiona north, wengine wanaona south. Sasa attention, hakuna attention. Wakiambiwa wachore ha, wao wengine wanageuka wanaangalia wale wengine. So tunaona ni shida kabisa.
Wakazi kutoka eneo hili wametoa wito kwa wadau wa elimu kuhakikisha kwamba wamefika katika shule hii na kusaidia kujenga madarasa zaidi. Winnie Chepkemoi nikiripotia NTV Mashinani kutoka kaunti ya Kericho.